Hata kulipa malipo makubwa sana kupata paradiso. Mpatie kipaza sauti nikuonyeshe, nisomee Qur'ani 48:29.
Qurani 48 29.
29. Naam.
48:29.
Mtume ambaye amepatiwa Qur'ani anatuelimisha sisi Uislamu mna hivi.
Inasema Muhammad
Naam, kwanza Qur'ani inamuadhimisha Muhammad, inasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, Muhammad
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
kwanza, huyu mtume ambaye amepatiwa Qur'ani ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Teremka,
na walio pamoja naye
ni walio pamoja na mtume Muhammad, yani sisi Uislamu waumini ambao wanapata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam,
ni wenye nyayo thabiti mbele ya makafiri.
ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri. Wale na sifa ya makafiri nilisema jana kwamba wenye wanabadilisha neema za Mwenyezi Mungu wanaweka ufisadi ndani. Hiyo hao ndio sifa yao, jina lao wanaitwa makafiri. Na yaani sisi tuko na huruma mbele ya kafiri kwa sababu tunaona kweli wanapoteza watu, wanafanya vitendo vibaya na Mwenyezi Mungu anakataa.
Inasema
Tunaona huruma sana, tunaona huruma kweli wamepotea. Na teremka.
Inasema wenye kuhurumiana wao kwa wao,
Na sisi tunahurumiana sisi kwa sisi.
utaona wakiinama
Utawaona wakiinama
kwa kurukuu na kusujudu pamoja,
kurukuu ni mna hivi na kusujudu pamoja, na kusujudu ni mna hivi. Naam,
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na ardhi na radhi zake.
tukitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake.
Inasema alama
Naam, alama
zao zi katika nyuso zao
zao kweli, alama za kutazia kusujudu, yani ya kumsujudia Mwenyezi Mungu, ya kumwadhimu Mwenyezi Mungu ambaye aliweka sheria ya kumwabudu, iko katika vipaja za uso. Naam,
kwa taadhira adhari ya kusujudu.
kweli hizo alama zinatokana kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Huu ndio mfano
Huu ndio mfano,
wao katika Taurati
hiyo mfano iko katika Torati na mfano huu na iko katika Injili.
na mfano wao katika Injili.
Je, baada Muhammad anasema hii mfano yenye nimefanya hapa, kitendo yenye Mwenyezi Mungu aliadhimu ya kumsujudia Mwenyezi Mungu iko katika Torati na Injili. Tutafute Injili kwa sababu Injili saa hii hakuna, Torati saa hii hakuna, iko yenye hii yenye iko ni Biblia inaitwa Kumbukumbu la Torati. Na twende Kutoka, kitabu cha Kutoka.
Kutoka
Hiyo ndio kitabu cha Kutoka 34:8
8. Inasema Musa
inasema nini? Hiyo ni mfano katika yenye Muhammad ameamrisha na Mwenyezi Mungu. Musa alifanya nini?
akafanya haraka.
Musa akafanya haraka, yani kuinama hivi. Kuna Biblia zingine zinasema haraka, zingine zinasema karaka. Karaka ni Kibrania, kwa Kiswahili ni rakaa, kwa Kiarabu ni rakaa. Na twende,
Musa akafanya haraka,
Musa akafanya karaka,
akainamisha kichwa chake hata nchi,
akainamisha kichwa chake hata nchi.
akasujudu
Angalia kwanza, hii ni nchi, akasujudu. Na kusujudu ni mna hivi. Hiyo tumeshapata habari yenye iko katika Qur'ani yenye Mwenyezi Mungu ameamrisha Muhammad afanye, akatuambia Qur'ani ikatuambia hiyo mfano iko katika Torati. Kumbukumbu ni kutoka kitabu cha Musa Iko habari hiyo ama hamna?
kabisa. Ipo.
Ipo, si ndio? Twende katika Injili. Je, Yesu ulipopatiwa Injili ulifanya vile Qur'ani inasema ama hukufanya? Nisomee kitabu cha Mathayo 24, 26, 39.
Mathayo Mathayo 20 na ngapi?
Naam.
24
39.
24:36.
Naam. 9 9.
Inasema akaendelea mbele kidogo,
Naam. Yesu wakati anaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu akaendelea mbele kidogo,
akaanguka kifulifuli, akaomba,
akaanguka kifudifudi kwanza, yaani kumwabudu Mwenyezi Mungu.
akaomba.
Baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu akaomba. Kuomba ni dua, unaomba chenye unahitaji kwa Mwenyezi Mungu, unamuomba Mwenyezi Mungu. Na hiyo tumefundisha kwamba hiyo matendo yenye Muhammad aliyoambiwa afanye iko katika Torati na Injili, na tumepata hata Zaburi iko.
Na Injili kabisa.
Nisomee Zaburi.
Zaburi
Vitabu zote za Mwenyezi Mungu alipatia mitume vinne, hiyo habari zimo. Nisomee 95 verse 6.
95 verse 6.
Naam, Zaburi
Zaburi inasema
95:6. Naam.
njooni tuabudu.
Njooni. Daudi anaita watu njooni tuabudu, vile tunaitanga kwa msikiti, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kujeni, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Ashhadu an la ilaha illa Allah, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Ashhadu anna Muhammad Rasulullah, ni wakati wa Mtume Muhammad, yaani anasema Mtume Muhammad ni mtume. Hayya na swala, wakati wa swala imefika. Hayya na fala, wakati wa kuongoka imefika. Allahu akbar, Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkuu, Mwenyezi Mungu ni mkuu. La ilaha illa Allah, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Ukisikia mwito hiyo, Daudi ako na mwito wake, anasema njooni, njooni, kwa sababu ni Kiswahili. Biblia inatafsiri kwa Kiswahili, njooni tuabudu. Kuabudu ni kusujudu. Na endelea, njooni, njooni kuabudu, yaani tusujudu kwanza,
Inasema njooni, njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele ya Bwana aliyetuumba.
baadaye ya kusujudu kisha unapiga magoti vile nimepiga. Na hivyo tunafanya kwa msikiti kila swala, tunaswali mara 5 kwa siku, na hiyo lazima tutekeleze hivyo. Baada ya kumsujudia Mwenyezi Mungu, tunapiga magoti, tunaomba. Kila mtu anajiombea. Labda mimi niko na mgonjwa, na wewe unatafuta kazi, na mwingine anataka mke kuoa, mwingine anataka apate kazi, mwingine amepata kazi, anashukuru Mwenyezi Mungu. Kila mtu ako na weakness yake different, hazifanani. Hivyo ndio tunafanya. Vitabu vya Mwenyezi Mungu vinafaa ufanye hivyo. Je, wewe unafanya?
Fanya.
Unafanya vile unavyosema?
Kuabudu ni tofauti.
Unaabudu kivipi? Tufundishe.
Hatuombi mara tano kwa siku,
Ninyi mnaomba mara ngapi?
asubuhi na jioni kulala.
Kuomba unaweza omba anytime, sio lazima uingie katika nyumba ya ibada. Kuomba ni different na kuabudu. Nimesema kitu ya kwanza Mwenyezi Mungu anasema tufanye sisi wanadamu tumwabudu, na kuabudu ni kufanya hii kitendo, kuweka kipaja chako cha uso unaweka chini, hiyo ni kuabudu. Kisha tunapiga magoti. Hiyo ndio Mwenyezi Mungu alituma mitume wakuje kufundisha sisi ambao si mitume, wanadamu wengine wa kawaida waweze kufanya hiyo. Hiyo ndio Mwenyezi Mungu anataka tupate mafundisho kwa
Tume.
ndio tuweze kutekeleza, ndio tufaulu ufalme wa mbinguni. Kisha haya yote Muislamu akifanya hayo yote, je, tutalipwa nini na Mwenyezi Mungu? Nisomee 40 40 Qur'an. Malipo sasa, ukifanya hivyo mpaka ukufe, siku ya kukufa, baada ya kufufuka, Mwenyezi Mungu akipiga parapanda watu wafufuke, malipo yetu itakuwa hivi, tukitekeleza sheria za Mwenyezi Mungu vile Mwenyezi Mungu alituma mitume wote tukuje kutekeleza. Naam, Inasema nini?
Inasema afanyaye ubaya
Afanyaye ubaya,
hatalipwa ila sana huo uovu wake,
Mwenyezi Mungu anatufundisha mwenye anafanya mabaya atalipwa sawa na mabaya yake.
na afanyaye wema
Na ukifanya mema,
akiwa mwanaume au mwanamke,
ukikuwa mwanaume ama mwanamke, sharti kuwe nini?
naye ni Muislamu, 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 Muislamu,
Sharti kuwe nini? Sharti kuwe nini? Yaani kunyenyekea. Muislamu manake kwa Kiswahili kunyenyekea. Umenipata? Kiislamu ni Kiarabu.
Kunyenyekea
Kunyenyekea, yaani ukuwa umenyenyekea. Na kunyenyekea ni kufuata amri za nani?
kwa Mwenyezi Mungu.
Hiyo ndio kunyenyekea. Ukifanya hivyo, tuendelee.
Naye ni Muislamu,
Naye ni Muislamu, yaani umenyenyekea, basi hao malipo yetu tunaingia wapi?
basi hao wataingia peponi, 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 paradiso, paradiso, paradiso
Tunaingia wapi? Yaani paradi, yaani paradi, yaani paradi. Ukifuata manabii hivyo, malipo yako utalipwa, kwa sababu wewe ukienda kibarua, ukienda kazi, unatarajia nini baada ya kufanya kazi, si ndio?
Malipo
Wewe naweza kuambia kuja ufanye kazi, alafu jioni uende tu nisikulipe, utafurahi kweli?
na dhulumu.
Utakuwa yaani utakasirika kwa sababu hujalipwa. Ndio hivyo Mwenyezi Mungu anasema, na yeye ukifanya yenye amekuamrisha, ukimwabudu Mwenyezi Mungu, ukimuomba vile mitume walifundisha, yaani ukimwabudu kwanza vile mitume walifundisha, ukamwomba vile mtume walifundisha maombi, mwisho wako malipo yako ni kuingia paradiso, mwende kukunywa supu na mitume, kwa sababu mitume wote wataingia paradiso. Na paradiso kwa Kiarabu inaitwa janna, yaani pepo kwa Kiswahili. Paradiso ni Kizungu, pepo Kiswahili, janna Kiarabu. Hiyo ndio malipo ya Uislamu.
kabisa.
Ukifanya wema utalipa sawa na wema wako, sharti kuwa nini? Muislamu.
Muislamu
Lakini ukifanya mabaya, ukuwe Muislamu, ukuwe si Muislamu, utalipa sawa na mabaya haya hayo yenye unatenda.
ya
Umenielewa?
Unaelewa?
Nataka kuuliza swali kidogo ya basic, alafu nikaribishe mwalimu mwenzangu. Swali ya kijinsia yenye tunafaa tupate, tuone vitabu zimetufundishaje. Je, katika usafi, si kila mtu lazima aende haja ndogo na haja kubwa. Wewe katika Ukristo, wewe ni Mkristo, mmefundishaje katika sheria ya Ukristo? Wewe ukienda haja inafaa uende haja, kwa sababu Mwenyezi Mungu amefundisha katika vitabu hiyo sheria ya usafi. Wewe unatumia, ukienda choo unatumia nini?
Ishi
Tisho. Ulifundisha na nabii mgani utumie tisho?
nilipata ikitumika,
Wewe ulipata kitu ukitumika. Sister, njoo. Haya, sikiza tu, usiende, hatukuiti. Sikiza tu. Wewe ulipata wakitumia, wewe ukatumia. Ikikuwa ni kitu mbaya, wewe unapata tu.
hata saa hii inauzwa kwa duka.
Inauza, mimi najua. Hata zile mpira zinauzwa kwa duka, lakini zinafanya wewe umeshapata factory ya hiyo mpira?
Ndio. Na hapana.
Hujawahi pata? Ninatengenezanga wapi? Mimi naonanga zinauzwa, lakini sijawahi. Nimeenda industry nimetafuta kampuni ya hiyo mpira, sijawahi pata. Hata Afrika hakuna, zinatoka kwa wazungu. Kwa nini zinatengenezwa kwa wazungu halafu zikifika Afrika, saa zingine ukienda hospitali wanakupatia bure, haukulipishi. Wengine wanachukua kwa hospitali bure, wanaleta kwa maduka, zinauzwa. Ukweli, lakini kampuni hata duniani haitambuki inatengenezea wapi, lakini zinakuja na ziko kila, hata ukienda mtaa mdogo utapata iko ndani kwa hiyo mtaa. Ukweli au murongo?
Ndio.
Lakini ni kitumba
Yule ama ni mbaya but
ni mbaya, kwa sababu inafundisha watu watu kuharibika, inafundisha watu wafanye usharati, kwa sababu wewe ukikosa kwenda kuoa, unajua kitambo watu walikuwa wanaoa, wanaleta mke kwa nyumba, wanaozeshwa. Ukikuwa mwanamke unaozeshwa, ukikuwa mwanaume wanakuambia oa. Umenipata?
Nakupata.
Lakini siku hizi wakati mpira zimekuja zinazuia wanaume wengi, unapata hawajaoa. Wanaume wengi, wanawake wengi utapata hawajaoleka. Kwa nini? Hiyo ndio inaleta usharati, lakini sisi hatujui, tumeingia tu. Umenipata?
Nakupata.
Ndio usafi Mwenyezi Mungu amefundisha hivi na kuonyesha. Kwanza nikisomea Qur'ani
Qur'ani
6:56,
5:6, Suratul Maida.
tumuonyeshe. Ukienda kwa choo, sisi tunatumia maji, niko katika vitabu Qur'ani na Biblia, na nitaonyesha. Ni ujifundishe, uende kwa choo na utaniambia, nitakuuliza swali kidogo tu kadogo, nikisha kusomea hiyo andiko. Soma Qur'ani inasemaje?
Inasema, enyi mlioamini,
Sisi ambao tumeamini, yani tumekubali sheria za Mwenyezi Mungu, yani Uislamu,
mnaposimama ili mkasali,
mnaposimama ili muweze kwenda kuswali,
basi osheni nyuso zenu
kwanza tuoshe uso wetu
na mikono yenu mpaka vifundoni
na mikono yetu mpaka vifundoni. Vifundoni ni mpaka hapa. Na tuendelee,
na mpaka vichwa vyenu,
na tupake vichwa zetu
na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
na tuoshe miguu zetu mpaka vifundoni, na tukikuwa na janaba mpatie kipaza sauti.
Na mkiwa na janaba basi ogeni.
Wewe ukisikia kitu janaba, unajua janaba?
Sawa.
Janaba ni Kiarabu. Hiyo neno ni ngumu kwa Kiswahili. Unajua kuna maneno magumu yenye yanaambatana kwa Kiswahili na Kiarabu, kwa sababu Kiswahili kimetoka kwa Kiarabu. Umenipata?
Nakupata.
Janaba, kama wewe uko katika ndoa, mmekutana mme na mke, mkafanya ile kitendo ya ndoa, kisha wanakuambia kama mko na janaba, ukishafanya ile kitendo inafufanye nini? Tuendelee mwalimu, mpatie aendelee. Mkikuwa na janaba, naam, basi tuoge,
Inasema basi ogeni. Na mkiwa wagonjwa
na tukikuwa wagonjwa tusiogope maji tu,
au mmo safarini,
au tuko safarini kama sisi vile tunatembea tembea,
au mmoja wenu ametoka chooni,
au mmoja wetu ametoka chooni, au
au mmeingiliana
tumeingiliana,
na wanawake
au tumeingiliana na wanawake wetu na tukakosa maji, basi
na hamkupata maji, basi kusudieni tayamamuni.
yani tukusudie kutayamam. Kutayamam ni kugusa mchanga nyeupe ambao ni safi kama hii. Hii mchanga ni safi, tunatayamam. Yani tukitumia, tukikosa maji, lazima tukienda haja tutumie maji. Yaani mtu akienda choo, haja ndogo, haja kubwa, atumie maji. Na tena sisi wanaume inafaa tujifundishe, kwa sababu mwanaume hata ukienda kwa daktari umuulize mwenye anaendanga haja ndogo akisimama, mkojoo haitoki yote, inabakia. Ukienda kuangalia, ukienda haja ndogo ukasimama kwa ukuta ukakojoa, kisha ukaingiza, hujakojoa, mkojoo yote itatoka, inabakia. Wakati unatembea unajikojolea kwa suruali. Ukienda kuangalia ndani ya suruali yako kwa nyumba, utaona inanuka mkojo. Unashangaa, kwani mkojo hii ilitoka wapi? Kwa sababu hukufanya desturi. Sisi katika Uislamu inafaa tusiiname hivi, tuegemee haja ndogo. Unamaliza, unaosha tupu yako ya mbele, kisha unavaa suruali, kwa sababu tumefundisha mkojo ni najis, ni uchafu, ikikurukia utaadhibiwa katika sheria ya Kiislamu na Mwenyezi Mungu siku ya mwisho. Hiyo ni kwa Qur'ani. Ukienda kwa choo lazima uende na nini? Na maji.
Tuingie katika Biblia.
Kabisa.
Nifungulie Waebrania 9:10.
Waebrania 9:10.
Sheria ya Mwenyezi Mungu hata katika kitabu yenu ni nyinyi hamsomi. Tuone, je, Biblia Qur'ani imesema vizuri ama imedanganya? Teremka mwalimu.
Waebrania 9:10.
Na muone Wakristo mtege masikio. Hii ni kitabu cha Waebrania. Enda some Biblia yako. Waebrania 9:10 inafundisha namna ya kutamba, ya kuenda haja. Hiyo ni Biblia, si Qur'ani. Msiseme tunasoma Qur'ani. Chukua Biblia yako, Waebrania, kitabu Agano Jipya, Waebrania 9:10 inafundisha namna ya kuenda choo. Tuendelee mwalimu.
Inasema kwa kuwa ni sheria jinsi ya mwili tu.
Inasema nini? Kwa kuwa tena inaanzia ni sheria ya Mwenyezi Mungu yenye alipatiwa Bwana Musa. Sheria Mwenyezi Mungu alipatia Bwana Musa, na Yesu akakuja kufundisha hivi. Teremka.
Inasema vyakula na vinywaji
Na vyakula na vinywaji.
na kutawadha.
Hebu mpatie kipaza sauti. Si mwanadamu anakula vyakula, anakula chakula na kinywaji.
Ndio. Ndio.
Kinywaji inaweza kuwa soda, maji, hiyo ni yote ni kinywaji, si ndio?
Ndio.
Juice, yote ni kinywaji. Na chakula unaweza kula ugali, ukule chapati, ukule samaki, yote ni chakula.
Chakula.
Ukikula chakula unaenda haja gani?
Haja.
Kubwa ama ndogo?
Kubwa.
Kubwa. Ukikunywa kinywaji unaenda haja gani?
Ndogo.
Ndogo. Si umeona? Na Mwenyezi Mungu anaanza ni sheria za nani?
Zake.
Za kijinsia za mwili. Tuendelee, usome polepole uweze kufahamu, kwa sababu tumekuja kufundisha.
Inasema
Na vyakula na vinywaji na kutawaza.
vyakula na vinywaji na kutawadha kwingi.
Mpatie kipaza sauti. Unajua na maana ya kutawaza?
La.
Hebu fungua maneno magumu. Tawaza, neno tawaza, aelewe kabisa.
Time.
Hapa tunaifundisha
Ipo hapa.
tawaza, muonyeshe.
Tawadha, karibia ndugu yangu. Tawadha, nawa, oga mbele ya kusali.
Umeona ndugu yangu, nawa, oga mbele ya kusali. Hivyo hivyo Qur'ani imefundisha ukienda kabla uswali lazima unawe. Ukweli au murongo? Na Biblia hata Yesu alifundisha, na sitaenda huko. Kabla hujaenda kuswali, Yesu alitia maji kwa bakuli akanao. Ukisoma kitabu cha Yohana 13:5 utapata habari hizo, na siendi huko. Tuendelee na hiyo andiko.
Inasema
Tawaza kwengine na kwengine.
na kutawadha kwingine na kwingine zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya.
Na Mwenyezi Mungu anasema tangu Torati ikuje, sheria za Mwenyezi Mungu mpaka saa hii muda wetu lazima, rudia hapo, na zilizoamurisha.
Inasema zilizoamriwa
Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, si ya binadamu ama ya Yesu ama ya Muhammad. Hii ni sheria ya Mwenyezi Mungu iliyoamurisha. Na
hata wakati wa matengenezo mapya.
wakati wa kitambo na hata wakati sasa. Wewe ukikuwa si Muislamu, hujawahi unatumia tisho, wachana na tisho, kwa sababu tisho, hata wewe ukitoka, wewe mume umeenda kazi, ukatoka kazi umechoka, uko na jasho, huwezi ambia mke wako nipatie tisho ya 200 niende kujipangusa. Hata huyo mke wako atashangaa, kwani mume wangu amekuwa wazimu? Aende kuoga ama nini? Na kuoga lazima utumie maji. Kwa sababu ni sheria ya jinsia ya kimwili. Na Mwenyezi Mungu ni sheria alipatia Musa wakati wa kitambo mpaka sasa, lazima tutumie. Tukikosa utakuwa unaenda kinyume na sheria za Mwenyezi Mungu. Sawa ndugu yangu?
Naam.
Kuanzia leo lazima utumie nini?
Maji.
Na jirani yako akiona umechukua maji unaenda nayo kwa choo, atasema umekuwa nani?
Filamu.
Kumbe Biblia inataka ukuwe nani?
Filamu.
Saa ngapi?
Yote.
Saa ngapi?
Ndio.
Saa hiyo uko tayari kuwa Muislamu?
Tafakari haya.
Naam, ongea na kipaza sauti.
Nafikiria.
Sawa, tumekuelimisha, enda ufikirie, enda kuangalia, kutazama, uandike hiyo aya Waebrania 9:10. Enda kuangalia kitabu yako ya nyumbani yenye unatumia katika ibada, usome upate mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Hebu mpatie wewe mwenzangu, mkaribishe Ali Karanja akuje amalizie.
Kaa hapo wewe, acha kuenda kidogo.
Habari ndugu yangu.
Nzuri nzuri.